Sio kila unawasikia wanasoma Qur'ani kuwa ni Waislamu au wanaiheshimu hiyo Qur'ani. Wengine wanaitumia kwa maslahi yao binafsi. Umefahamiana? Itatumika Qur'ani, wataitwa mashehe waombe dua, alafu watu wanafanya na mambo yao mengine ya maasi na kufuru. Lakini kwa sababu kuna lengo, watu wamelenga, na ili kufikia lengo lazima tuwajumuishe na hawa jamaa, tutawapataje? Basi tufanye hivi. Naona ndo wanafanya. Sasa Qur'ani imetupa jawabu mwafaka na hilo. Inasema, sijui sikumbuki ni aya nambari ngapi, lakini iko kwenye sura ya 5, karibu ya mwisho mwisho wa sura ya 5 Al-Maida. Inasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Enyi waumini, nyinyi wenyewe, kila anayejihisi ni muumini anatakiwa hii imani ya nafsi yake aitunze mwenyewe, usimuangalie mtu wala usimsemee mtu. Alaikum anfusakum, tunzeni imani zenu nyinyi wenyewe mnaojipenda. Wengine hawajipendi, huko kwenye jina la imani wako ukasema ukatoe mawaidha, watakupiga. Bwana, watakupiga. Basi wache watu na mambo yao, wewe shikilia kile ambacho unaona hiki sawa. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Na maombi yangu mawili. La kwanza,
Una maombi sio maswali.
na maswali ili tupate faida wakiondoka na vijana wenzangu tufaidike.
No, kumbe una genge. Haya bwana.
Kwanza, hebu kumbushie katika huu mwezi tuliokuwa nao leo, mwezi pili leo. Kwa hiyo tushaingia katika miezi mitukufu ambayo ameitaja Allah, ambapo miezi mitatu ishatangulia. Sasa hivi tuliokuwa nao ni Rajab. Faida kidogo. Na la pili, sisi vijana tunafanya mambo sijui kama ndio utaratibu wa kidini yetu au kile naloingia mjini tena sasa tunaiga kwamba lazima la kufuga nywele kuchonga huyu. Hebu tupe maelekezo kwamba katika utaratibu wetu wa Kiislamu ni sahihi hilo swala ama liko kinyume na Uislamu.
Haya bwana. Suala la Rajab. Rajab ni moja kati ya miezi minne mitukufu na imeelezewa kwenye Qur'ani sura ya 9. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. Mpaka hapo inatosha, tusimalize. Idadi ya miezi katika mwaka ni 12 katika mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaweka hivyo tangu alipoumba mbingu na ardhi, mwanzo alipoanza kuumba dunia. Mzunguko wa siku unatengeneza wiki, miezi, miaka. Kwa hiyo mwaka una miezi 12. Minha, katika 12, arbaatun hurumun, iko miezi minne mitukufu. Na we unaijua, ushaitaja hapa. Ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii imefuatana na huu Rajab uko peke yake katika hiyo minne mitukufu. Agizo la Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini msidhulumu nafsi zenu kwenye hii miezi minne. Mtu hatakiwi kudhulumu nafsi yake kwenye mwezi wowote, lakini hii imewekewa angalizo. Dhambi moja unaoifanya kwenye miezi hii malipo yake ni makubwa mara nyingi kuliko ukiifanya dhambi ile kwenye miezi mingine. Na dharau ya kuacha kufanya uliloagizwa kwenye miezi hii, dhambi yake ni kubwa vile vile kuliko dharau hiyo ukiifanya kwenye miezi mingine. Na kwa upande wa kheri, ibada utakayoifanya kwenye miezi hii thawabu zake zinakuwa kubwa mara nyingi kuliko ibada ile ile kwenye miezi mingine. Kwa hiyo kama unawakumbusha washikaji zako hapa, waambie wajitahidi katika mwezi huu kufanya ibada zile zilizo ndani ya uwezo wao: kufunga, kusoma sana Qur'ani, kutoa sadaka, kutenda wema kwa watu na mambo mengine. Unapata the highest score. Suala la pili ilikuwa kuhusu kukata nywele. Na kukata nywele kuna hadithi nyingi tu zimezungumzwa na maswahaba mbalimbali. Mojawapo inasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil qazai, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza qaza. Qaza ni mtu kukata nywele za kichwa chake kwa fashion ambayo sehemu nyingine ndogo, sehemu nyingine akaziacha kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Mtume amekataza. Wanaomfuata Mtume huwa wanaheshimu. Kasema ukizipunguza uzipunguze zote saizi moja. Umefahamiana? Ukiziachia uziachie hivyo hivyo. Lakini sasa utakuta mtu kaweka nywele zake zina mistari, zina nyota, zina nini, au kachonga umumote kaziacha juu. Wengine zamani walikuwa wanachonga kichwa nusu huku, nusu zinabaki nywele. Kila zama na wazimu wake. Sasa Mtume anataka Muislamu awe ni mtu nadhifu. Hiyo mitindo mitindo ya ajabu yote Uislamu umeikataa. Wallahu aalam. Kwa hiyo kuchonga pembeni ukabakisha kati, au kuchonga huku ukabakisha yenyewe anaita kiduku, yote ni mambo ya ukhabithi, Uislamu hautaki. Waislamu wanaomfuata Mtume wamekatazwa. Wasiomfuata Mtume wanaenda kwa mujibu wa mila za kimagharibi. Nadhani yamejibika yote mawili haya kwa ufupi. Naam.
Naomba ndugu swali langu katika suala la khilafa. Sisi hapa tumesema kwamba tunaambiwa tushikamane na kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuhimiza kwamba tujiepushe na mambo yenye kuzushwa katika dini. Sasa kutokezee mtu afikishiwa jambo kwa mujibu wa aya kwamba jambo hili ni uzushi, na aya imesema katika sura An-Nisa kwamba mtakapozozana katika jambo lolote rudini katika kitabu na Sunna. Sasa je, mtu huyo ambaye kashafikishiwa hili jambo ambalo halina dalili kwake yeye, je, kuna haki ya Muislamu kumkata huyu au kuachana na lile ambalo kwamba amelizusha? Maana sasa hivi kuna mambo yametokezea, inafikia mpaka hatua kwamba mtu anaambiwa usiende sehemu fulani kwa sababu mtu fulani amezusha jambo katika dini halimo, na humu tumeambiwa tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya, hii ni tofauti ya ufahamu. Tumeambiwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Umenifahamu? Na kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ina gharama, kwa sababu unayemuamrisha hilo jambo kwake yeye linakuwa geni, halipendi, hajalizoea. Umenifahamu? Na unayemkataza bila shaka hilo jambo analo, kishalizoea, ana faida nalo kwa faida zake mwenyewe. Hata kama anavuta bangi, lakini kwake yeye ile bangi ina faida na muhimu, hawezi kuikosa. Hata kama anakula unga, hawezi kukosa ule unga, lakini unamuona wewe anaangamia. Sasa dawa ni kumtelekeza aendelee kula unga wake, au usichoke kubuni mbinu za kumsaidia aachane na unga au bangi au chenginecho. Nikuulize na wewe. Wewe umesema kuna watu wanawaambia wenzake, huyu kazua jambo kwenye dini, mtengeni, msile naye.
Msikae naye, msiongee naye. Sasa ndo mnamsaidia au ndo mshasema huyu wa motoni, basi hatufai huku kwenye dini? Basi fanyike juhudi yoyote na mbinu mbadala, labda hii tumemkosa, tutumie hii na hii, ipi bora? Kutafuta mbinu za kwamba kwa lipi tunaweza tukampata, au tumwache tu huko huko aliko na tumtukane, tumseme vibaya. Kulingania kuna mbinu, na mwenye kulingania hachoki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wake mwenyewe wa damu, wazee wake, kakaa nao kawalingania mpaka wamekufa. Wengine walisilimu baada ya miaka mingi, 8, 7, wengine wamekufa na misimamo yao, mpaka Allah akamgomba mtume wake kumwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wallahu a'lamu bil muhtadin, kwenye Suratul Qasas. Wewe huna uwezo wa kuwaongoa kila unaowapenda. Unapenda watu wako waongoke, lakini uwezo wa kuwaongoa unaowapenda huna. Lakini Allah ndo anayewaongoa anaowataka yeye, na yeye anawajua wanaostahiki hidaya, wenye kukubali uongofu Allah anawajua. Sasa wewe fanya kazi uliopewa, lakini usijikalifishe kufanya yaliyo nje ya uwezo wako. Sasa hawa watu wako wakaidi kweli, interest zao ziko kwenye maslahi yao ya dunia, lakini tunaambiwa tusichoke kuwalingania, kama ambavyo Mtume hakuchoka, hakukata tamaa. Nimefeli mbinu hii, basi unabuni mbinu nyingine. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo si busara kumtelekeza kusema huyu tusiongee naye, achaneni naye. Tutafute mbinu nyingine. Hata kama mimi sielewani naye, nikenda pale moto utawaka, basi tumia mbinu ya kumtafuta mtu ambaye anaelewana naye, angalau akenda anamheshimu. Hapa kwa mawaidha ya kumpelekea kitabu hasomi, lakini basi mtafutie japo CD au MP3, au siku hizi kuna vidole mnaita vile nini, flash disk, mpe hii bana kasikilize. Mbinu tofauti tafuta. Wewe Allah atakulipa kwa juhudi yako, hata kama hakufahamu au hakuongoka, lakini juhudi ulioifanya ni kazi muhimu, Allah anakulipa na ni ushahidi kwako siku ya Kiyama. Sija kasema fulani alikuwa anajua yeye kenda peponi, mie kaniachia huku, hakunambia. Ushamwambia. Akikutukana ondoka, kanyanyua panga kimbia. Umefahamiana? Ndio hivyo. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kusoma hii aya inayosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika kusherehesha kidogo, tumesimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema yule mtu ambaye alizini, yaani kwamba mtu ambaye hazini pale wakati anazini ile imani anaivua. Maana yake kwamba utakapokufa katika jambo hili, umekufa kwenye jambo lako la Uislamu, umekufa umekufa kafiri au vipi? Je, huyu mtu ambaye yeye yuko hai hakufa, hazini lakini hakufa, mtu huyu ile imani ameivua wakati anafanya hili jambo, je, anatakiwa arudi tena katika Uislamu kutoa shahada au mtu huyu vipi? Maanake anakuja kusali lakini swala la kushiriki jambo hili sawa.
Hapana, hajatakiwa atoe shahada tena upya. Shahada yake ataitoa pahala husika. Akiswali lazima ataitamka shahada, akiadhini lazima ataitamka shahada, kama atapenda kufanya hivyo. Lakini kama ni Muislamu kwa kufanya maasi haambiwi ndo kakufuru aanze tena kutoa shahada ya kuingia kwenye Uislamu. Anatakiwa atubu kosa lake na alete istighfar basi. Wallahu aalam. Na akitubu asitanie, atubu kweli kweli, toba ya kweli, sio kwamba akafanye Akitoka kwenye ile nyumba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kesho yake keshaweka miadi anaenda kufanya, akitoka astaghfirullah. Hapana, hiyo itakuwa sio toba ya kweli. Atubu bimaana aache lile jambo na Allah aridhike kuwa huyu mja wangu kaacha kweli, to anakubaliana naye. Wallahu a'lam.